Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mtazamaji wa MCL Digital, ni siku nyingine na ni Jumanne ya Juni 19 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo. Msomaji wako ni mimi David Moses. Vilio na simanzi vimetawala kwenye viwanja vya Jeshi la Kujenga Taifa JKT katika kikosi cha 844 KJ Itende jijini Mbeya wakati wa kuaga miili ya vijana 10 wa JKT na ofisa mmoja JWTZ ambao walifariki katika ajali ya gari Juni 14 mwaka huu. Shughuli hizo zimefanyika Juni 19, 2018 viwanjani hapo, na wananchi walijitokeza kuungana na maofisa wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wengi walishindwa kujizuia wakati wa kuaga miili, huku vijana wengine wa JKT Itende ambao walikuwa wakiangua vilio na kuonekana kuishiwa nguvu. Hata hivyo, wakati wa kuaga miili ya marehemu haifunguliwi usoni kama ilivyozoeleka kutokana na kile kilichoelezwa kwamba ilikuwa imeharibika. Shughuli hizo ziliongozwa na mkuu wa JKT Meja Jenerali Martin Busungu, mnadhimu mkuu wa JWTZ Luteni Jenerali Yakub Mohamed, katibu mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Florence Turuka. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe ameruhusiwa kutoka hospitali alikokuwa akitibiwa na kueleza kuwa kilichokuwa kikimsumbua ni msongo wa mawazo na uchovu kupita kiasi. Mbowe alianguka ghafla usiku wa kuamkia Juni 18 nyumbani kwake Mikocheni, na akizungumza na MCL Digital akiwa wodini hospitali ya taifa Muhimbili, Mbowe amesema afya yake inaendelea vyema kwa sasa.
Kabisa hadi sasa, na baada ya kumaliza msiba nitaendelea tena kufanya vipimo vingine maalum popote inapowezekana, whether ni ndani ya nchi ama ni nje ya nchi, kadri ambavyo madaktari wangu watanishauri. Lakini kwa sasa afya yangu ni njema. Nawashukuru sana Watanzania wengi ambao wamejaribu sana kuja hospitali kuniona, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kutokana na utaratibu wa kitabibu ambao ulikataza nisione na watu wengi ili niweze kupata mapumziko ya kutosha.
Kuhusu ugonjwa wake, Mbowe amesema umesababishwa na msongo wa mawazo na uchovu kutokana na kufanya kazi usiku na mchana. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha biashara na masoko Winston Anderson amesema Tanzania ina nafasi ya kufanya vizuri katika sekta ya utalii, hasa katika utalii wa bahari na fukwe, ama kwa neno la kigeni coastal marine tourism. Akizungumza na MCL Digital, Winston amesema kuwa Tanzania inayo fursa kubwa katika utalii wa bahari na ufukwe, ukiachia mbali utalii ule uliozoeleka wa kutembelea mbuga za wanyama.
Tanzania tuna cultural tourism, vivutio vya kitamaduni, lakini tuna vivutio vya aina nyingi kama tunavyosema fukwe, kilomita zaidi ya 1400, au Wamarekani wakitumia miles tunasema tuna miles 800 za fukwe, lakini bado hatujaweza kuziuza vizuri. Bado hatujaweza kuuza miji yetu. Kuwe na yale mabasi ambayo ukienda miji mikubwa utakuta yale mabasi yanazungusha watalii, sightseeing tours au city tours, hatuna. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kuuza.
Aidha, kila mwaka chuo hicho hufanya mkutano mkubwa wa kimataifa kuhusu utalii endelevu, ambapo kwa mwaka 2018 utaanza Juni 21 hadi 22, ambapo wadau mbalimbali wa utalii hukutana pamoja na kujadili masuala mbalimbali ya jinsi ya kukuza utalii kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Pia utahusisha nchi mbalimbali ikiwepo Kenya, Uganda, Nigeria, Afrika ya Kusini na Sweden. Na katika michezo na burudani, kipindi cha maisha halisi ya wanamuziki walio chini ya lebo ya WCB ama The Real Life of Wasafi kuanza kuonyeshwa wiki hii. Akizungumza na waandishi wa habari leo wakati wa uzinduzi wa channel ya Wasafi kuingia katika kingamuzi cha Star Times, kiongozi wa WCB Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz Amesema kipindi hicho kitaanza ikiwa ni zawadi yao kwa wateja wao.
Ijumaa hii ile reality show yetu ya Real Life of Wasafi TRLO inakuwa iko rasmi, inaanza Ijumaa hii. Kwa walikopo majumbani, subirie kwa hamu kabisa, waendelee kutazama Wasafi TV, tutawaambia kwamba saa ngapi inakuwa, lakini ni Ijumaa.
Meneja WCB Tale Tare maarufu Babu Tale amesema kipindi hicho kitawapa nguvu vijana wengine wanaodhani mafanikio ya Wasafi yalikuja ghafla. Na hapo ndipo tumefika mwisho MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lifuatilie gazeti la Mwanaspoti kwa ukaribu kupata taarifa zote za kombe la dunia. Lakini pia ukitembelea tovuti za magazeti hayo utaweza kupata taarifa zote na mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.